Mr. Ken, ulikuwa wapi? Kwanza vipi habari za huko kutoka? Salama kweli?
Ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Yaani nilijikuta nimelala karibu na treni, yani katikati ya treni nani ya reli. Nusu treni nigonge.
Mwenyewe sielewi yani. Yaani mwenyewe nilijikuta niko sehemu ya ajabu. Yaani sehemu ya yani niko toka nimekutana na vitu vya ajabu. Yaani mimi hapa ndio sielewi kitu yani. Yaani
Kwa hiyo umetokea wapi sasa?
Nimetokea hivi, yani nimetokea hivi, yani huko ndio kueleweki, maajabu maajabu. Haya wenzetu hatuelewi wako wapi nao. Yaani huko nilikotoka. Yaani huko ndo yani nimekutana na vitu vinagombana, vitu vya ajabu. Yaani sijai kuona katika hii dunia, lakini kule nimeshuhudia. Kwani hapa cha msingi yani. Cha msingi kwamba ndio ni kuondoka tu. Yaani si tupite tu.
Mr. Kenny! Dada Zuu! Kwani wako wapi? Mr. Kenny! Dada Zuu! Nisamehe. Naomba mnisamehe. Kwani nyinyi akina nani? Nisamehe mimi. Naomba mnisamehe. Nisamehe mimi. Nyinyi akina nani? Nisamehe. Nisamehe nini?
Ndugu, mbona huna nguo?
Bwana, hem njoo tukae kwanza. Nilokutana nayo huko. Bwana, yaani kutoka jana tumeambizana kwamba turudi. Mr. Ken, yaani kutoka jana tumeambizana kwamba turudi.
Sawa.
Nilichokutana nacho nimekuta niko juu ya mti, niko hivi. Nguo zangu, begi, sielewi vyote viko wapi, mpaka simu nayo sijui hata iko wapi.
Ndugu yangu, pole sana. Mimi mwenyewe yaliyonikuta. Si nilijikuta nimelala nani lelini.
Lini?
Nusu treni nigonge.
Bora umepona.
Nilipona ndugu yangu.
Nakwambia ndugu yangu msitu. Mambo ni mengi. Sophie, Suzi, wote
Wakina Suzi tulikuwa nao.
wako wapi sasa?
Yaani mara ya mwisho Wakina Zuu wote tulipoteana tena. Alo, huu msitu haufai ndugu.
Yaani sijui tunafanyaje.
Hivi tu, yani sijui Mungu atusaidie tutoke salama huu msitu.
Kweli changamoto.
Changamoto.
Sasa hapa cha kufanya?
Alo, tusikae muda mrefu katika msitu huu.
Tuendelee kuwatafuta.
Hebu tuondoke.
Tuendelee kuwatafuta.
Nyie cha moto mtakiona na mnachokitafuta mtakipata.
Hey, John, ni wewe? Umefikaje huku? Na umefuata nini? John, sinaongea na wewe. John, ni wewe kweli? John, sasa mbona umekaa kimya unijibu? We John. John, sinaongea na wewe. Ni wewe ni mbona sielewi? Nijibu basi. Jamani, hivi yule si brother John yule? Jamani, mimi sielewi sasa. Yule ni brother yangu kabisa. Kwamba nimekosea? Hapana. Kimya.
Ndugu yangu njoo. Njoo, njoo nikumbatie ndugu yangu, ni mimi. Njoo nikumbatie bwana. Njoo. Njoo ndugu yangu, ni mimi. Njoo usiogope. Njoo nikumbatie bwana. Eh? Ni mimi. Njoo nikumbatie. Eh? Njoo ndugu yangu, njoo. Njoo bwana. Mr. Tony! Mr. Tony, uko wapi ndugu yangu? Uko wapi ndugu yangu?
Ni wewe? Wewe.
Mr. Ken.
Nimezikuta nguo zako ndugu.
Umezitoa wapi?
Nimezikuta sehemu porini.
Una uhakika ni za kwangu kweli?
Ni za kwako kabisa, na viatu ni vya kwako, na begi, na shati na suruali. Nguo zako nazifahamu ndugu.
Maana nimeonana na Brother John huko. Ghafla nikakuta sio yeye. Kwa hiyo sikukuta na hizo nguo tumewekewa maluelue tena.
Amna, ni za kwako kabisa. Ni za kwako, chukua uvae. Ni nguo zako ndugu. Ziangalie, zikague, angalia na begi kama sio lenyewe. Si unaona? Si ni lenyewe hili. Angalia viatu. Si ni vyenyewe?
Ilikuwa na alama.
Na mimi nimejulia tu alama, begi, nguo zako.
Hivi. Nashukuru sana.
Bwana. Yaani katika kuzunguka zunguka nimezunguka ghafla nikaona nikaziona nguo zako.
Nashukuru sana. Yaani nimepata shida. Nashukuru bwana. Yaani nimepata shida brother.
Nikaona sio vema kuziacha na nguo upo vivi hivi bila nguo, alafu nimezikuta ningeziacha ndugu.
Mr. Ken, nimepata shida. Nashukuru sana.
Bwana. Vaa haraka bwana, haya maeneo sio ya kukaa sana haya. Yaani Mungu atusaidie tuje tutoke salama huu msitu. Ndugu yangu, vaa haraka ndugu yangu, vaa haraka. Wewe fanya haraka haraka, manake huu msitu tumeteseka ndugu yangu.
Yaani acha tu.
Mungu atusaidie tuje tutoke vizuri salama msitu huu. Yaani hatuelewi ndugu zetu kama wako salama huko waliko.
Vijana, siku ya leo nahitaji mkaniletee mateka waliosalia kama tulivyoahidiana.
Cha kwanza nakushukuru sana.
Sawa.
Maana nimepata shida kwenye msitu kutembea bila nguo. Nimepata shida sana. Sijui hizi nguo umezikuta wapi?
Ndugu yangu, katika pita pita nilizikuta tu polini tu, nikajua huyu jamaa atakuwa amejisahau au ikoje.
Yaani unajua nimepata shida. Nimepata shida sana bila nguo.
Kweli na mimi nilijua tu kwamba unajuta, yani kutembea hivi hivi tu bila nguo, na nilipozikuta bwana nikaona nizichukue.
Nimepata shida sana. Tulia kwanza. Naona simu inaita.
Nani huyo?
Ananipigia brother.
Blaza.
Brother John.
Blaza yako? Pokea.
Kaka John vipi?
Safi, uko wapi?
Kaka, yani nipo kwenye msitu mmoja, yani hata sielewi natokaje kwenye huu msitu yani. Napata shida huku kaka.
Wewe unafanya nini huko na umefata nini huko?
Kaka, nilikuja huku kwenye masuala yale ya kazi kama unavyojua, niko kwenye mihangaiko na najaribu kutafuta tafuta, lakini sasa ndo hivyo. Yaani nakutana na mambo mengi sana kaka. Na nikikumbuka mara ya mwisho tumeonana sijui ni jana kama sikosei, tumeonana wote kaka. Au wewe uko wapi?
Mi nipo shambani wana naangalia mazao huko. Alafu unaniambia kwamba tulionana jana. Tulionana jana wapi?
Kaka, ni wewe mwenyewe tumeonana huku msituni.